Nyama. Kwa hiyo kamari akaniambia, dada yangu, chukua uende ufanye nini? Upike, sikukuu anakuja, tunatarajia Martin sikukuu anakuja kesho. Kaambia ni sawa, kama umenipatia ni poa. Akanipatia shilingi 400, akaniambia kesho ikiwa itashindikana sana pesa zenye utakuwa nazo kama hazitoshi, utatumia hizi pesa kwa mahitaji yale machache yenye utakuwa nayo. Kama utakuwa na pesa utanirudishia pesa zangu nitumie ndio nijivinjari kwa sikukuu, ndio nitembee na sikukuu vile atakuwa amekuja. Kaambia ni sawa. Sasa vile vita zilikuwa, mimi nikatoka, huyu ndugu yangu vita zilikuwa vile after lala kwa kaburi wakampiga hapo hivyo na ndugu zake wawili ambao ni Boniface na Jacob. Mimi vile nilijaribu kutetea kutetea kutetea, Boniface akanigeuka akaanza kunifuata na chuma. Nilinyang'anya kitu nilijaribu kunyang'anya ilikuwa rungu, lakini chuma nilijaribu kunyang'anya ilinishinda kunyang'anya na nguvu. Boniface akanifuata na mimi nikakimbia. Kuja asubuhi walimbeba kweli wakampeleka kwa nyumba na babangu mdogo na ndugu yangu mwingine. Kukuja ndugu yangu aliniambia, nataka unibadilishe na kuna kitu nataka nikuambie. Nikaambia sasa hivi siwezi kubadilisha mpaka nifanye nini, niende nitafute vile utatibiwa sababu hali uko ndani ni mbaya. Kweli nyewe nikarash mpaka kwa sub chief. Kwenda kwa sub chief nikapata sub chief hayuko, bado analala sababu ilikuwa mapema. Kutoka hapo nikaenda mpaka kwa police station. Kutoka kwa police station nikakuja hapa kwa boma. Kuja nikapata kweli ndugu yangu amekufa.
Akaniambia ati watoto wadogo wamepika mwenzao mkubwa wamemuua. Nilishtuka, nilishangaa.
Nasikia walikuwa kwa kamari, hata alikuwa amekula nyama kwa kamari, amepea dada yake. Na hata hiyo nyama alikuwa anataka kula siku ya leo tarehe 25. Lakini inamaanisha amekulia kwa polisi, kwa mochari.
Mjukuu wangu akakuja akasema, "Shosho, umekaa hapa. Tanikani hayuko." Na mimi nikamuuliza ameenda wapi? Amekufa. Ni kweli amekufa, nikashutuka. Sasa ni Christmas tarehe 25 na hii.